Kwa majina naitwa Hussein Hassan, Hussein Hassan Cheruiyot. Hiyo siku nakumbuka poa, ilikuwa ni Friday, ilikuwa ni Friday, kaamka tu poa, nikatoka mtaani poa, nilikuwa naenda shughuli zangu, lakini jana yake ilikuwa ni Thursday, kulikuwa bado na maandamano hapo hivi. Kijana fulani alipotea hapo kwa samaki anaitwa Brian. Hiyo siku Thursday yake ikakuwa ni maandamano, maandamano. Friday ikakuwa watu waamkie maandamano, lakini watu wako na mashughuli zao. Mi kwanza nikaingia mashughuli zangu kwanza, kasema maandamano ndaingia huko hivi masaa 9 huko hivi saa 10. Nikaenda shughuli zangu za kikazi, kafanya fanya mambo zangu huko hivi za kikazi. Kufika saa 10 hivi nikasema acha nipitie hapo hivi kwa maandamano. Kulikuwa kubaya sana kwa pande za phase 2, kwa pande za game park huko hivi. Mavijana na maaskari walikuwa wamekasirika wote, wanatupiana matia gas. Bado maaskari wanatupa mawe, mavijana wanatupa mawe. Yani ilikuwa ni siku yani ilikuwa ni siku yenye, ilikuwa ni siku design, yani hiyo siku sijaiona. Sasa hiyo shughuli zangu tu mimi za kuenda hivi, pia mimi nikajipata nimeingia hapo hivi kwa maandamano, kwa sababu huyo jamaa bado ni mtu namjua, ndugu yangu, tushahustle na yeye, tulikuwa tunakaza buti na yeye, tulikuwa tuna send message na yeye, lakini yeye akaacha kusend message, akasema yeye atakuwa anashika samaki, anauza samaki, kwa sababu bado kukaza message hiyo bado gava inaleta noma. Send money. Ukishikwa bado na hiyo ngori ya send money bado ni noma. Hata ukishikwa na ngori bado unapelekwa ndani. Sasa yeye akasema kwa sababu yuko na familia, yeye aanze tu kushika samaki, kwa sababu samaki at least ndio ilikuwa ni option. Lakini sasa hao ma KWS hapo hivi ndani ikakuwa ni noma sana, kwa sababu watu wakiingiaga huko ndani kuna venye lazima utoe do fulani wapatie, na kama una hiyo do hauwezi ingia kufish. Sasa ikakuwa itabidi, kwa sababu lazima watu wa mange keja ilipwe, lazima tu utaingia huko kwa samaki huko hivi, ndio at least hata samaki watu wapate hata kitu ya kumanga. Sasa huyu ndugu yangu mimi namkumbuka vipoa sana, kwa sababu tushafanya na yeye makazi. Sasa hii ni hiyo harakati hiyo maaskari na mraia sasa kutupiana mawe nini na nini. Maaskari walikuwa wanapiga risasi violela, yani hawajali. Ikakuwa ni mbaya sasa hapo, ikakuwa hapa mtu hata anaweza dedi. Hapa sasa itakuwa aje? Kwa sababu bado mimi niko na familia, niko na bibi, niko na mtoto. Nikaona bado hapo hivi bado vile marisasi zinalia hivyo, bahati mbaya mtu anaweza dedi hapo hivi, ama mtu kitu mbaya imhapenie, na pengine hata kutakuwa tena na justice, pengine vile huyo ndugu yetu amechukuliwa. Sasa mimi nikasema hiyo masaa imefika kitu 6:30 hivi, nikasema mimi wacha niingie job. Sasa hiyo harakati ya kuingia job, sasa vile nimegeuka tu sasa, nimetoka kwa maandamano, nimeshageuka sasa, naenda job sasa, naenda sasa job yangu ya kawaida. Nikasikia risasi imelia. Risasi zilikuwa zinalia mingi, lakini sasa hiyo nilisikia imelia sana. Sikujua ni imelia hivyo kwa nini. Kumbe imeshaniingia ndani yangu. Sikujua watu walikuwa wanakimbia hivi. Siku mimi nikaungana na watu nikaanza kukimbia. Lakini mimi nilikimbia step kama 5 4 hivi, nikalemewa kukimbia, nikaanguka chini. Kuangalia mguu, nikapata mguu nimeshapigwa risasi hapo hivi.
Sasa siwezi fanya kitu yoyote, au majamaa walikuwa wanakimbia pia. Nikajaribu kuwaomba help hapo hivi kwa sababu pia walikuwa worried. Kila mtu alikuwa anakimbia. Sasa hapo hivi ndo nikasaidiwa hapo hivi na wapita njia hapo na watu wa news wengine. Wakanisaidia hapo, wakanibeba hapo hivi, wakanipandisha pikipiki. Alafu sasa mimi nikajipata hospitali. Sasa vile mimi nilijipata hospitali hapo hivi nikatibiwa. The next day nikaamuka nikajipata nishaekwa hivi. Sasa nikashindwa sasa kutakuwa aje sasa na maisha yangu. Ndio mpaka saa hizi niko hapa hivi nashindwa vile kutakuwa, kwa sababu ni kama hapo hivi serikali ni kama yani imeamua kuangamiza mavijana. Kwa sababu kama ni wizi, mavijana waliacha wizi. Huo Brian mwenyewe alikuwa pengine jamaa pengine huyo send money. Send money unaweza sema ni wizi kwa sababu ni ile design ya unajifanya hapo umetumia mtu message hapo, ile design nimekutumia hapo pesa kimakosa, umeona? Sasa serikali kwa sababu tunaona yani inatudhulumu huko kwa message imetutoa, huku kwingine tena imetutoa. Sasa pia sisi tukashindwa vile tutafanya. Sasa ndo mpaka saa hizi yani tunashindwa ni justice itapatikana aje, kwa sababu system ni kama haitaki mayouth. Na mayouth wengi si ati wako na kazi, mayouth wengi hawana makazi, mayouth pia wanajitafutia kazi. Kile mimi ningesema tu serikali hata iweze saidia kama hiyo hao mavijana wa send money, vijana wa message. Hao watu wamekuja na system yao kutoka jela huko hivi, wakaileta huku hivi, wakaileta huku kwa street. Sasa kuna wenye waliacha uwizi, sasa hiyo send money at least hata inawapatiaga vile watalipa rent, inawapatiaga hata vile watafanya. Mi system, mimi ningeambia tu system isaidie vijana venye itawa employ. Vijana wamekuja na platform ya kazi. Hizo samaki ziko hapo hivi, na zinasemekana ati samaki ni mbaya, na sisi wenyewe tunakula hizo samaki, sisi wenyewe tunauza hizo samaki, hazijai tudhuru. Sisi wenyewe hizo samaki ndo bado mambo mingi zinafanyika kwa sababu ya samaki. Kile mimi ningesema tu ni gava ijue vile itaingia itachipi na hapo hivi kwa samaki, ichipi ni kwa mavijana hapo hivi, ijue vile mavijana watasaidika, kwa sababu wakiambiwa wasiende huko kwa samaki, wakiambiwa wasifanye shughuli zingine, mavijana watakuwa hivyo idle na wizi itaongezeka. Sasa vijana wamejitoa kwa wizi wakajileta huku hivi kwa kujiemploy, kwa kujiandika kazi, lakini system ni kama bado haitaki vijana.
So hii vita ya wavuvi na KWS ni vita imekuwa ikiwa kwa muda gani kwa sasa, ama pia wale ambao wameweza kuumizwa na KWS, hii vita yenu imekuwa kwa muda gani?
Hii vita imekuwa miaka mingi, karibu miaka 3, miaka 4 hivi, lakini maskari huko ndani si ati ni wabaya, si ati ni wabaya. Maskari huko ndani bora uko na doo ya kumpatia. Ukishaingia kwa samaki, bora uko na doo ya kumpatia, yeye hana noma. Ukishampatia hiyo doo yake, wewe utatoka na mzigo yako. Lakini sasa ukiingia na hujamwambia, sasa kupate huko ndani, sasa ndio inakuwa ni mbaya. Na bado unapata hiyo samaki, si ati wakikunyang'anya ati bado ati wanarudisha kwa maji. Hao wanaziuza, wako na marori zao, wako na place wanaziuza, wako na wateja wao wa samaki, wanauziaga hizo masamaki. Sasa unapata ni kama ni hiyo kazi imekubaliwa, lakini kama bado haijakubaliwa kwa sababu hao maskari wenyewe wanaziuza hizo masamaki, na tuko na ushahidi, kwa sababu mavijana wengi wameumia huko ndani, wanatuambia vile kuko. Saa zingine kijana ameingia huko ndani peke yake, anapiga simu anasema vile huko ndani kuiko. Yaani ni biashara iko, lakini sasa imekuwa ni kama ni ya watu binafsi, ni kama ni ya serikali. Nyinyi mkijaribu kuingilia biashara ingi, mkijaribu kuingilia na hamna do, inabidi tu Mnashikwa. Na mkishikwa mkipelekwa station, cash bill inakuwa ni bei mbaya. Cash bill inakuwa ni kama ki 50,000 hivi. Cash bill inakuwa ni kama, na kama una cash bill unajua unaenda jela. Unaenda jela miaka 2. Sasa hii ni afadhali ukishikwa pale station ujing'ang'ania haraka haraka. Kama unaweza pata hiyo 20 ama hiyo 30 utoke kabla bond haijatoka. Ukishapelekwa huko kotini, wewe jua bond lazima itoke, na bond ikitoka ni 200,000. Bond ikitoka ni 200,000 ama miaka 2 jela. Yaani unapata ni system inatufinyilia. Kama kuna mavijana wengi wadogo wadogo iko jela, jela hii jela Nakuru watu wamejaa hapo, hata si waizi.
Na ukikamatwa kama mahabusu unaandikiwa nini?
Kamatwa kama mahabusu unaandikiwa trespassing. Ukishaandikiwa trespassing hivyo, alafu ushapigwa na mapicha, ushapigwa picha vile walikushika huko ndani huko hivi, wanakuambia ushike samaki hivi na neti, wanakupiga picha. Sasa hiyo ndio evidence. Design hata kufika huko kotini hawezi ruka, evidence iko. Yaani hao hata wakuji kotini, hao wanatuma hizo manini, wanatuma hizo ma evidence.
Na wito wako ili kusuluhisha hii tatizo, nafikiri nini inaweza ikafanywa?
Wito wangu ili kusuluhisha hili tatizo ni gava, serikali ijue tu vile itasaidia mavijana, kwa sababu mavijana wako na mafamilia, mavijana wameshakuwa wakubwa, mavijana wako wanalea. Kijana ana kazi, hajasoma, ana mabarua. Sasa kijana anaona hata akienda robbery anaweza enda huko auliwe, familia yake tena ilete mambo mingi. Sasa mimi kile naweza sema ni gava tu ikae chini, itoe basi hata nini, itoe basi hata permit. Iseme hata permit hii kama mtakuwa mnakata per month ama per year, at least hata hiyo itakuwa itazuia mambo mingi.
KWS inasema pale ni Rhino Sanctuary Park. Wanahusia kwamba wanaogopa kwamba mkiruhusiwa huenda watu wakakuwa poachers, wakadeal na zile rhinos. Je, unakubaliana na mambo kama hayo ama kuna namna nyingine ama mbinu nyingine unafikiri inaweza ikafanyika ili samaki ikaweza kupitishwa ama kuhalalishwa?
Pale hivi ndio vile wanasema hivyo ni Rhino Park, hivyo ni ukweli, lakini tukishakata, wakishakubali kama license ikatwe hivi, hao wenyewe si ndio watakuwa sawa wanatupitisha, tunaenda tunachukua samaki huko hivi, hao wenyewe ndio wanaturudisha, tunarudi huku kwingine, kwa sababu tukishakata hiyo permit hiyo hatutakuwa ati tunapita hivyo vile tunapitaga. Tukishakata hiyo permit itakuwa ni tunaelewana sasa, itakuwa ni kuelewana by masaa fulani tunafaa tuingie na by masaa fulani watu wanafaa watoke. Yaani ni hiyo tu license ndio serikali tu iamue, kwa sababu wanasema ati hizo samaki ni mbaya, sijui ati zinadhuru watu, na samaki zenyewe zinaenda mpaka Kisumu, samaki zenyewe zina travel, zinaenda tunaziuza mbali, na pia hao wenyewe tunajua, pia wanajua wanaziuza mbali, na tunakosanaga penye panapokosana ni penye si hatuna kitu ya kuwapatia, lakini tungekuwa na kitu ya kuwapatia hata mavijana wengi hata wangekuwa naumia.
Wewe kama mmoja wa waandamanaji ambao mlikuwa mnapigania maisha ya Brian, je, ungependa kufahamisha vipi na familia yake kuhusiana na kupotea kwake?
Familia Brian kwanza patia pole, kwa sababu at least hao, kwa sababu at least mimi nimepigwa risasi. Familia Brian sasa, hata Brian tujui kama alipigwa risasi, hatujui kama aliuliwa, hatujui kama alifanyiwa kitu yoyote. Familia Brian mimi ningeambia tu, mimi ningewapatia pole na niwaambie tu wakuwe na utulivu. Kama serikali imeshapitisha watatafuta Brian, kuwe tuna subra, Brian atapatikana. Mimi niko na imani bado Brian hajakufa, kwa sababu Brian bado ni soja, mtu wa kujing'ang'ania, yani si mtu wa kugive up. Hata kama pengine yuko huko msituni, mimi najua atakuja. Mimi najua, yani ndani ya instinct zangu mimi najua Brian hajakufa. Mimi najua yuko alive. Pengine penye iko, pengine nguvu ndo ilimuishia, ama kuna venye haiko ndani ya situation nyingine.
Lakini mimi najua Brian iko alive. Instinct zangu hivyo ndo zinaniambia kuanzia day one. Lakini ni hao family hiyo KWS wataki pengine hata wajui penye hawaiko, penye Brian iko. Pengine vile wanasema hivyo Brian ati penye walimweka ati walimkosa. Inaweza kuwa ni ukweli kwa sababu pengine walikuwa wamemweka hapo hivi, walikuwa wanataka kumfanyia mabaya. Sasa Mwenyezi Mungu akatoa Brian hapo, akamweka place ingine for the meantime. Lakini unajua Brian atatokea.
Haya, pengine la mwisho ungeweza kuzungumza na pengine majirani, community pale Kivumbini, pale Flamingo, kwa maana wameapa kutodumisha amani hadi wakapata majibu ya Brian. Ungependa kueleza namna gani?
Hawa watu hapo mtaani hapo hivi Kivumbini Flamingo, mimi ningewaambia tu watulie, kwa sababu bado yani akiendelea hivyo mambo zitaharibika mingi na bado hasara itakuwa mingi. Na hii Kenya ni yetu, au maskari bado ni wetu. Yaani sisi bado ni kitu moja. Tusiharibu ati kitu tumeitengeneza for 50 years, tuiharibu na one day. Ni hiyo fracas ishafanywa, hiyo ishaharibika, hiyo mambo ishaharibika. Kwetu hapo ndo mwisho, kwa sababu tukiendelea bado hivyo itaharibika hapo mbele, na hatuwezi taka kuharibu tena Kenya yetu na Nakuru yetu.
Shukrani.
Nilikuwa naomba serikali hata kama ni MP wetu David Gikaria, kama anaweza hata nisaidia hii bili hospitali, kwa sababu job nilikuwa nayo saizi hata washaandika mtu mwingine, haikuwa ati ni job hivyo ati permanent, ilikuwa ni job ya siku, washaandika mtu. Sasa bills zangu, mambo zangu nyumbani huko, nyumba ndo hiyo, mwisho wa mwezi imefika, sina hata kitu yoyote. Bibi yangu haiko hapo hivi na watoto wananiangalia mimi. Kwa naomba serikali kama bado inaweza ingilia hapo kati, nisaidie hapo, hata kama nilipia bills, nashukuru kwa sababu sikupenda kwangu ni bahati mbaya tu imetokea. Sasa nilikuwa naomba tu kama inawezekana, mheshimiwa yote tu ataingilia kati hapo hivi, achip in hata bili yangu hospitali, nashukuru Mungu. Kwa sababu kwa saizi sina uwezo, sina mbele wala nyuma. Alafu bado kazi zetu ni zile bado hakuna kusave, ni zile za hand to mouth. Na sikuwa nimejipanga ati kuna ajali itatokea hapo mbele ama kuna kitu itatokea hapo mbele ndajisimamia. Sikuwa nimejipanga hivyo, job zetu ni hizo za hand to mouth. Kama kuna usaidizi yote naweza pata bado, naweza shukuru Mungu. Asanteni.